Ni kutana vile vilabu ambazo ni dhaifu kama wao, wangekuwa wanapata nafasi ya kuwa na alama matokeo mazuri, lakini kwa sababu huko nyuma wanakutana na timu ambazo ni ngumu na zimejiwekeza vizuri kuelekea katika kupanda daraja msimu huu, ndio maana wanakutana na matokeo ambayo yako tofauti.
Matokeo. Gwamaka, tunakubaliana kwamba kwenye mpira kuna wakati tunasema bahati inahusika kwenye mpira. Tazama bao la kwanza ambalo wamefunga, Suleiman Othman akienda ni kama alikuwa anajaribu kupiga cross hivi, lakini mpira umekwenda moja kwa moja. Tuiite bahati ama tuiiteje?
Unajua, bahati haiwezi kufuata ukiwa umelala chumbani. Yaani bahati haiwezi kusema Tagato sasa bahati hebu nimfuate nikiwa chumbani.
Hehe.
Lakini bahati pia inaendana na kujaribu. Ukiwa unajaribu ndio unaweza kufanya ukabahatika. Kwa sababu mimi ninachojua kuna aina ya magoli 80% unaita ni magoli ambayo mfungaji anakuwa anabahatisha. Lakini kuna magoli ambayo unasema sasa kwa asilimia labda 20, 80% ama 20 zilizobakia, sema hili ni goli ambalo mfungaji alikuwa anajua mimi nafanyaje, nafunga.
Nafanya nini?
Goli hilo hapo limefungwa kwa jinsi ambavyo unaona, mfungaji alikuwa anataka kupiga cross atengeneze nafasi ya timu kuweza kufanyaje, kushambulia, lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya wakati anapiga lengo la mpira likiweza kufanyaje, kubadilika, kwa sababu mpira ulikuwa kama umepigwa kwenye outer. Kwa hiyo automatically mpira utaanza kufanyaje, kukatika, na ukikatika maana yake mlinda mlango hakujiandaa kwamba huu mpira unapigwa kama unakuja katika eneo langu mimi, na bahati nzuri kwao ukaweza kufanyaje, kuingia katika wavuni.
Ukakatika.
Kwa hiyo katika football hiko hivyo, kuna vilabu vikubwa duniani vimesha kutoa ubingwa kwa bahati. Unaona kabisa kwamba wewe unacheza mechi zako na anacheza mechi zake na anakwenda mpaka anafikia. Kwa hiyo kwa Chuoni nafikiri walikuwa katika hayo mazingira mazuri, lakini bahati yao ilikuwepo ni kwa sababu pia walikuwa wanafanyaje, wanafanya majaribu ambayo wameweza kupatikana kuzalisha goli.
Haya, bao la kwanza lilifungwa dakika ya 17 akifunga Suleiman Othman, na hebu tukalitazame kwanza bao hilo ili tuone namna ambavyo lilivyo, alafu tutakuja hapa kulizungumza kiufundi kabisa na nini ambacho kilitokea mara baada ya bao hilo kufungwa.
Haya, jaribu kucheza tena cross imechongwa ndani katika nafasi, bado tena Malele amechukua Ali Ame Khamis, sogeza, weka cross ndani katika nafasi. Wewe, moja kati ya goli zuri kweli kweli limefungwa hapa katika uwanja wa Amaan, ukiwa ni mchezo wa awali kabisa, na tunashuhudia moja kati ya bao bora kabisa likifungwa hapa. Suleiman Ali Othman alicheza kama mtindo wa cross hivi, mpira ukajikata wenyewe, mpira umemshinda Ali Maulidi Mnasi, amekuta nyavu zake zimemsaidia kupokea mpira vyema kabisa. Cross imebadilika kuwa maumivu, na moja kwa moja sasa wametangulia kikosi cha Chuoni.
Kupatikana. Tazama jinsi ambavyo litandikwa cross nzito kutoka upande wa kushoto. Mlinda mlango wa kikosi cha Mundu hakujua afanye nini, na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kikosi cha Chuoni wamejipanga kweli kweli.
Haya, bao la kwanza likifungwa, na ukitazama hata mlinda lango mwenyewe alikuwa shocked, hakuwa anategemea kama itakuwa hivi ambavyo imekuwa.
Yeah, bao la kwanza. Unajua kucheza mpira kunahitaji pia maandalizi. Unajua usifikiri kwamba kuruka ni rahisi, kwa sababu kuruka pia kunahitaji timing. Lakini mlinda mlango hakuwa amejiandaa kuweza kuzuia shambulizi la namna hiyo. Akili yake kubwa ilikuwa imekaa kwenye upande wa kuweza kucheza cross, lakini sasa mfungaji wa bao alikuwa anataka kujaribu kupiga cross, lakini mpira ulikuwa umekatika. Na uwezi ukasema unamlaumu sana mlinda mlango, lakini pia unaweza ukatoa sifa. Na kikubwa ni kwamba ni kitu kingine ni kwamba sisi tunatafsiri kutokana na tukio jinsi ilivyokuwa, lakini hatujui mfungaji kwenye kichwa chake alikuwa amefikiria nini. Sisi tunatazama mwili, mawasiliano ya mwili kuelekea katika kushambulia. Tunaona kama mfungaji alibahatisha, lakini inawezekana mfungaji kwenye kichwa chake alikuwa amepangia kwamba huu mpira anapiga cross, lakini cross inaipiga out ili iweze kumwataki mlinda mlango ambaye tayari ameshatoka kidogo kwenye eneo lake. Lakini kwenye kutafsiri sisi, kwa sababu tunaona tukio kwa macho, tupo katika ubongo wa mchezaji, tunaamini alikuwa mfaje, ilikuwa ni goli ambalo alikuwa na bahati. Lakini magoli kama haya anafunguaga sana viwanja ambavyo kidogo vinakuwa vina upepo, upepo unakatiza. Lakini kwa jana kiwanja cha Amani kilikuwa na nafasi ya kupitisha upepo ambao unaweza ukapelekea badiliko la uelekeo wa mpira. Kwa hiyo sifa zimwendee.
mfungaji. Lakini kuna kitu nimekiona wakati goli limefungwa, unamwona mfungaji ni kama alikuwa akushangaa tukio lilivyokuwa. Ni kama alikuwa anatambua kwamba huu mpira unaweza ukaelekea golini na ukaenda kumshinda mlinda mlango. Kwa hiyo pia tunaweza tukampa sifa kwake kwa jinsi ambavyo alijitengeneza kuweza kutengeneza shambulizi ambapo pia aliweza kuzalisha bao.
Umekuwa ni uthubutu wa namna yake, na katika uthubutu huo sasa ndio wamepata bao la kwanza la uongozi kikosi cha Chuoni. Kumbuka hili ni kikosi ambacho ni Chuoni, Chuoni ni Chuoni kweli eh?
Yeah.
Peter Haji Mwinyingwali pia pale ni miongoni mwa timu ambazo zimetengeneza wachezaji wengi sana ambao wamefanya vizuri, na upande wa kushoto alikopita Haji Mwinyi ndiko pia bao lilikotokea.
Yeah.
Kwa hiyo wanaonekana wako vizuri pia kutengeneza watu kupitia upande wa kushoto.
Ilipotokea.
Lakini jambo zuri ambalo talitazama kwenye mchezo wa jana ni namna ambavyo timu zilianza kupishana Gwamaka baada ya bao la kwanza, na ulikuwa unaona kumalizika kwa kipindi cha kwanza walau Chuoni walikuwa wanaonekana kujiamini sana, wakiwa hawataki tena kushambulia baada ya kuona kama wameridhika na kile ambacho walikipata. Lakini Mundu waliporejea kipindi cha pili, kila kitu kilibadilika, walikuja na kasi kubwa sana, wakalazimisha makosa mengi, jambo ambalo likawapa bao. Walimu huwa wanazungumza nini kwenye hizi dakika 45 za kwanza zinapotamatika, hasa baada ya timu kuongoza? Nini ambacho kinazungumzwa na timu inapokuwa nyuma, nini kinazungumzwa?
Nafikiri kwa upande wa Mundu, mwalimu wao nafikiri hakutengeneza namna ya timu yake kwenda kucheza na timu ambayo inashika mkia. Unajua yeye alikuwa anaenda anafahamu kama anaenda kucheza na timu ambayo imezoea kufanyaje kupoteza michezo. Kwa hiyo mimi naenda kuifunga timu ambayo inaenda kupoteza. Lakini kwa mwalimu wa kikosi cha Chuoni ulimuona kabisa jinsi gani ambavyo aliweza kuipanga timu yake vizuri. Unajua kikosi cha Chuoni walikuja na confidence kubwa ya kutaka kuifanya Mundu asiweze kupata mpira. Na kwa vilabu ambavyo viko Zanzibar, kwa staili ya kufanya build up kutokea nyuma ama kumiliki mpira katika eneo la katikati ni kitu ambacho kizuri. Unakumbuka kiungo wao alikuwa anafanya kazi nzuri sana katika nafasi ya kiungo. Jeba alikuwa anafanya kazi nzuri, na kitu ambacho kilikuwa anafanya ni kuweza kutawanya mipira kwenda katika nafasi ambazo zitaweza kuifanya timu isipoteze mpira. Hicho ni kitu ambacho pia kinatengeneza namna gani ya kuweza kujilinda. Unajua sasa hivi kujilinda kuna nafasi mbili. Kuna kujilinda kwa kukaa nyuma, lakini pia kuna kujilinda kwa kumiliki mpira. Ukishamiliki mpira manake umemnyima fursa mpinzani wako kuweza kufanyaje kupata nafasi ya kufanyaje ya kukushambulia.
Kukufunga.
Kwa hiyo kwa upande wa Chuoni hiyo nafikiri ilikuwa ni plani yao kubwa, na ndio maana nafasi ya kupata bao lile ambalo hawakuweza kulitegemea, walirudi katika namna ya kufanyaje ya kukaa nyuma. Kaa yao nyuma ilikuwa haitaki tena kufanyaje kutaka kuwashambulia moja kwa moja, kwa sababu walikuwa wanajua tutapoteza mipira. Tukipoteza mpira maana yake automatic tutakuwa tumefanyaje tumejishambulia. Kwa hiyo plani ya Chuoni ilikuwa kwenye njia hizo, na nafikiri hawakutegemea kama katika kipindi cha kwanza wanaweza akapata goli, lakini kwa sababu walipata goli wakaona haina haja tena kufanyaje ya kutaka kutengeneza mashambulizi ya mara kwa mara, kwa sababu tunahitaji pia kuweza kuzitunza hizi dakika 45 za kipindi cha kwanza ziwe katika upande wetu.
Ilikuwa ni dakika 52 na Yusuf Abrahman akafunga bao kwenye dakika 52. Hiyo ilikuwa ni kipindi cha pili. Na mimi utaniambia siri kwenye namna hii ya kushangilia. Jana tumeona pia Bukari akishangilia kwenye mchezo wa kombe la dunia dhidi ya Portugal. Tuliona namna ambavyo Bukari alishangilia akimwiga Cristiano Ronaldo, ambapo ilikuwa imebakia bao moja tu, lakini akaona bora aweke mbwembwe zake. Lakini jana pia tumeona aina maarufu ya Tariq Saif ya ushangiliaji jana pia imetumika kwenye mechi zote mbili.
Yeah, imejirudia.
Lakini pia Yusuf Abrahman huyo hapo baada ya kufunga tu akashangilia kwenye namna ile. Pengine ulibahatika kujua siri ya kile ambacho kilifanyika pale?
Bado sijajua siri, lakini nafikiri inawezekana ni namna ushangiliaji ambao unatokea Unguja, kwa sababu pia Tariq Seif ameshawahi kucheza ligi ya huku. Kwa hiyo naamini inawezekana kuna namna ya staili yao ambayo kuna kitu anakimaanisha. Unajua kila staili ina maana yake. Sasa nyingine zinakuwa zina umaarufu, zinakuwa zinazungumza. Lakini bado hatujajua mazungumzo yake yanakuwa ni nini. Yaani kitu gani ambacho wanachokiwasilisha kwetu.
Lakini mchezaji kuiga staili ya kushangilia mchezaji mwingine ni kebehi ama ni kumkubali?
Kuna namna, kuna kumkubali, lakini pia kuna namna ya kukebei. Ukiona mfungaji anaenda kushangilia staili hiyo kwenye mashabiki wa upinzani, maanake ni kibei. Lakini ukimwona anashangilia staili hiyo kwenye upande wa mashabiki wake, maanake ni kumkubali mtu fulani. Na nakumbuka pia ishawahi kutokea hivyo. Under 1000 wa Everton wakati anacheza na Manchester United alimuomba jezi Ronaldo kabla mchezo haujaanza. Alienda kwenye vyumba vya United na akaweza kukubali, lakini katika mchezo huo Townsend akafunga bao la ushindi na alienda kushangilia kama Cristiano Ronaldo kwenye upande wa mashabiki wake wa Everton. Na wale mashabiki wa Everton walisupport kwa kupiga kelele kwa namna ambavyo mashabiki ambao wanakuwa upande wa Ronaldo.
Ile siu.
Kwa hiyo akakubali. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna muda ni kutoa heshima kwa mtu ambaye unamkubali, na ni kitu kizuri, sio kitu kibaya, lakini kuna muda mwingine inakuwa ni kibei kwa kela wapinzani, kwa sababu ile shangilia wanakuwa wanahitaji wao ndio waifanye, lakini wewe unaipelekea kwenye namna ambayo wao wamepoteza, inakuwa pia inatengeneza kero kwa upande wao.
Unamkubali. Sawa, sasa hebu tukalitazame bao la pili likifungwa na Yusuf Abubakari Abrahmani kumradhi, akifunga bao la pili, na hili ndio lilikuwa bao la kuweka uzani sawa sawa, na ilikuwa ni dakika ya 52 mara baada ya kuanza kwa dakika 42 45 za kipindi cha pili.
Ongo shindwa kuitumia vizuri. Fika sasa boli lile amepokea vyema na uachia kwenye eneo zuri sasa Matias weka cross ndani katika nafasi, oh, amecheza mpira. Hii sasa ni kuonyesha kwamba ukatili pia upo katika soka. Alikwenda kukutana na cross chini chini, hakujali chochote wala hakuwaza lolote. Alichokifikiria yeye ni kutumbukiza tu mpira katika wavu na amefanikiwa. Bao likifungwa na Yusuf Mohamed Abdurrahman. Bao zuri kweli kweli, kutana na mpira ule akijitupa kama samaki mkizi kwenye maji, kichwa chake kimeelekeza mpira ukielekea katika lango la Chuoni. Sasa uzani uko sawa sawa. Tazama cross namna ambavyo ilikuwa, mpira ulikwenda juu lakini ukaja kimo cha mbuzi na akaruka hivyo hivyo akiutumbukiza mpira. Bao zuri kweli kweli.
Yusuf Mohamed Abdulrahman ndo ameweza kusawazisha bao kwa upande kikosi cha Mundu. Cross nzuri ambayo imenyunyuzwa kutokea katika upande wa kushoto na kuwapita mabeki kazi kwelikweli ya kikosi cha Chuoni. Alichokifanya ni kudive kama Olivier Giroud wa Ufaransa na kuweza kutikisa nyavu za mlinda mlango Mohamed Hamis na kuweza kuandika bao la kuweza kusawazisha. Amekuwa na kiwango bora kabisa katika mchezo. Tazama jinsi ambavyo amekuwa na ubora katika kuhakikisha mpira unatinga wavuni.
Kama ulioshuhudia mchezo wa jana Mbeya City dhidi ya Simba.
Haya, bao kitazama limetokea pia upande ule ule wa kushoto wakati wamebadilishana tu nafasi. Bao la kwanza kwa upande wa kikosi cha Chuoni lilitokea upande wa kushoto, na bao pia la kusawazisha kwa upande wa kikosi cha Mundu limetokea upande wa kushoto. Ndio tuseme ni goli ambalo halilali bila
Ya, kuna hayo magoli wanasemaga ula alilali na njaa. Nafikiri ni kwamba ni namna tu ya jinsi ambavyo mechi inatokea. Kuna vitu vinatokea vinafanana. Kwa upande wa Chuoni goli lao lilikuwa lina moja kwa moja, lakini upande wa Mundu goli lilikuwa limetengenezwa. Mfungaji wa bao wakati mechi katika kipindi cha kwanza alikuwa anacheza kwenye safu ya kiungo cha ubunifu upishi, akisaidiana na Chalula kama unakumbuka, katika eneo la kiungo. Na baadaye mabadiliko ambayo aliweza kufanya na mwalimu wao yakaweza kumfanya mfungaji wa bao kusogea mbele kama mshambuliaji wa mwisho. Kitu ambacho alichokiongeza ni kuweza kuwafanya mabeki wa kikosi cha Chuoni washindwe kumkaba. Automatically mchezaji ambaye sio mshambuliaji kiasilia wa mwisho akicheza katika eneo hilo, manake anachokiongeza cha kwanza ni kuweza kutengeneza mahusiano ama mjamiano na wachezaji ambao wanatokea nyuma. Na kama ukiangalia baada hapo mipira ile ya Chalula ikawa ina uwezo kukaa kutokana na uwepo wake katika safu ya kushambulia. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu alikifanya kikaweza kuweza kuzaa matunda, lakini sasa baadaye ndio unajua baada ya kuzaa matunda na kuweza kusawazisha plani hiyo hiyo inakuwa ni endelevu, na kama ni endelevu, je, inaongeza nini sasa kwenye kikosi? Kwa sababu bao limeshapatikana na mabao mengine yanashindwa kupatikana. Kwa hiyo inaongeza nini? Ndio hapo unakuja kujua kwamba mwalimu bado hakuwa na plani nyingine ya kuweza kuifanya Mundu kuendelea kudominate mchezo, kwa sababu katika kipindi cha pili mabadiliko machache tu ambayo aliweza kuyafanya, mechi ikaenda ikawa mikononi mwao. Kama ukiwa unaangalia kikosi cha Chuoni uko waone kabisa ni kama alikuwa amekatika, hasa katika eneo la kiungo, kumsogeza mfungaji wa bao mbele, lakini pia kumsogeza Chalula kucheza kama kiungo mbunifu pale, timu ikawa ina ubora mkubwa. Lakini baadaye unaona kuona Chuoni wakaanza kuzoea ile namna, kwa sababu magoli mengi yakawa yanakoswa. Kwa hiyo kumfanya mpinzani kumkosa magoli mengi panamtengenezea nafasi ya kuendelea kujiamini kwamba hawezi tena kufanyaje kutufunga. Kwa hiyo na sisi tuanze kuamka, tuanze kutengeneza nafasi. Na nafikiri jana Mundu alitengeneza nafasi nyingi sana, na nafasi nyingi ambazo zilikuwa anatengeneza zilikuwa zinalenga bao, lakini linalenga goli, lakini hazizalishi mabao. Ni kwa sababu gani? Mashuti mengi ambayo yanapigwa na Chalula na wachezaji wengine hayakuwa kumsumbua mlinda mlango, yeye alikuwa anaenda katika mikono ya mlinda mlango. Kwa hiyo unaona kabisa hakukuwa na nafasi au kuwa na mpangilio mwingine kuweza kusababisha kuweza kupata bao.
Haya, haikuishia hapo na likapatikana pia bao jingine, lakini hili Sekele lilifanya makosa. Na ukitazama ndio ile tafsiri ya kumlazimisha mpinzani afanye makosa, ndicho ambacho kiliwapa faida Chuoni.
Ya, nafikiri ilikuwa ni dakika takriban 2 tu baada ya mpishi wa goli Mudathir kuingia. Mudathir alivyoingia alienda kucheza upande Wa kushoto kwa upande wa kikosi cha Chuoni, ambao pia ni upande wa kulia kwa upande wa kikosi cha Mundu, na yeye ndo akaweza kuifanya ile counter press na kuweza kuingia na mpira kwenye 18 na kutengeneza nafasi, lakini Sekela hakuwa na kujiuliza, yani hakukuwa na nafasi ya kujiuliza, na nafikiri pia uzoefu unahitajika sana.
Mm. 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 Mm.
Unajua beki anazoea mashambulizi mengi, akishapata mashambulizi mengi ndo anazoea jinsi gani yeye ya kufanya ya kujilinda.
Kuzuia. Mm.
Hakuweza kupiga tochi yake ya nyuma. Unajua beki unapokuwa unaenda kuzuia shambulizi ambalo nyie ndio mnashambulia na unakimbia kama unashambulia, manake goli lako unalitazama kwa macho yako, inabidi pia uangalie nyuma na pembeni yako kuna nani.
Mm.
Mbele yake yeye kwa kuna mchezaji wa kikosi cha Chuoni.
Mm. Eh. Mm.
Kwa hiyo tayari naye pia alikosa hiyo nafasi ya kumiliki mpira. Ilibidi pia awe na uwezo wa kutazama nyuma yake kuna nani. Kama angetazama nyuma kuna nani, alikuwa na nafasi ya kuweza kucheza mpira vizuri kabisa, kutoa nje ama kutulia na kuweza kutengeneza pasi nzuri kwenda kwa upande wake wa kushoto.
Mm. Mm.
Lakini hakuweza kutazama na akawa ameingia hofu ya uoga, akashindwa nini akifanye. Automatically anajikuta mwenyewe mpira uko wapi? Uko wavuni.
Kwenye nyavu.
Lakini baada ya dakika chache tu ukaweza kuona kikosi cha Mundu kikaweza kufanya mabadiliko kwenye upande wao kulia, na akaweza kuingia fullback mwingine ambaye alikuwa anachomekea.
Mm. Mm. Eh.
Na baada ya kufanya mabadiliko, Mudathi ambaye aliingia tena kwa upande wa kikosi cha Chuoni hakufanya tena shambulizi lingine.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu nafikiri pia aliweza kusoma tatizo kwa haraka, na maamuzi kama haya magumu ndio anapelekeaga timu kuweza kubadilika. Kuna mmoja kati ya kocha ambaye watu wengi huwa wanamlaumu duniani kwa sababu amekuwa ana mabadiliko mengi sana anapoenda kwenye klabu.
Mm.
Guardiola wakati anaingia katika klabu ya Barcelona kama timu kubwa alimuondoa Samuel Eto'o na kuanza kutumia 49 Ronaldinho Gaucho, akamuondoa pia nakumbuka Tule Yaya kwenye safu ya kiungo na kuweza kumtumia Sergio Busquets.
Mm. Eh, kina Ronaldinho. Mm. Mm.
Na watu wengi tulikuwa tunasubiri kwamba watafeli, kwamba akifeli ndio wataweza kumjadili. Lakini je, mpaka leo nani deep line playmaker midfield kama Sergio Busquets bado anaendelea kudumu?
Mm.
Nani 49 mzuri kama Lionel Messi bado anaendelea kudumu? Kwa hiyo mabadiliko na maamuzi magumu muda mwingine yanasaidia. Yaliweza kuisaidia Chuoni kupata bao, lakini pia aliweza kuisaidia Mundu kutokuwa na udhaifu kwenye eneo la upande wa kulia kwa tukio moja tu lililotokea.
Mm.
Mwalimu akaweza kubadilisha na timu ikaendelea kuwa na imara ingawa hakuweza kupata nafasi ya bao.
Mm. Tafsiri ya mabao matatu kwenye mchezo ni nini? Mabao mawili yakifunga Chuoni, moja likifungwa na Mundu.
Mimi nimekuwa ni moja kati, jana tulikuwa tunazungumza na Kofi hapa.
Mm.
Mimi nimekuwa ni moja kati ya mtu ambaye natokea bara lakini na enjoy kutazama soka la visiwani Zanzibar.
Mm.
Na enjoy kwa sababu gani? Natamani kuonaga mpishano. Unajua kuna vilabu vingi vinacheza culture ya kizamani kwamba njoo nikusubiri, nikizuia, nipige counter attack, nikushambulia.
Mm.
Lakini kwa soka la Unguja watu wanapishana. Ndio maana nikaa nimetolea mfano kwamba soka la Unguja ni kama soka la Ujerumani.
Mm.
Yaani leo Bayern anaweza akashinda 5-3 naye akaenda akafunga na Mönchengladbach magoli 4-2. Kwa hiyo kuna hiyo namna ya kuweza kuifanya timu kuwa na ubora wa kucheza mpira wa kufanana.
Mm.
Na ndio maana hata ukiangalia Zanzibar Heroes huwa hapatagi shida sana katika kutengeneza squad yao kuelekea katika mashindano.
Mm. Mm.
Yaani wachezaji wanaoitwa mwenyewe unatambua kwa sababu amefanya vizuri. Na kufanya vizuri maana yake rating zako za performance msimu mzima zinafanyaje?
Ziko vizuri.
Ziko vizuri na zinaonekana.
Mm.
Ndio maana hata ukiangalia Zanzibar Heroes ishawahi kuweza kuacha wachezaji wakubwa kuelekea katika mashindano na akaweza kufanikiwa.
Mm.
Kama unakumbuka mafanikio makubwa katika hizi siku za usoni, michuano ya CECAFA nchini Kenya ya 2017 walifika finali, lakini walienda na vijana wapya kweli kweli.
Mm.
Kama unakumbuka walimwacha Nadia Luke Cannavaro, walimwacha Agrey Morris na wachezaji wengine wengi, wakienda na vijana wadogo kabisa ambao waliweza kutengeneza mafanikio kina Faisal Mtoto, kina Mudathiri, Yaya Abbas, kina Abdulaziz Makame, Bui, kina Bagwa, walifanya vizuri.
Mm. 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 Sawa. Gomaka, tutakuja tutazungumza vizuri hapo baadaye katika vumbi. Tutakuwa tukizungumza kuhusiana na ligi daraja la kwanza na tutaipitia kwa uzuri kabisa kwenye hizi mechi za raundi ya 13 tutazitazama na tutazizungumza kwa uzuri sana. Sasa makocha pia wakazungumza mara baada ya kutamatika kwa dakika zote 90 kwa pande zote mbili, wakiwa wanatoa taswira zao mara baada ya kutamatika kwa dakika hizo 90, yapi yalikuwa makosa na yapi yalikuwa ni maeneo ambayo waliyatumia zaidi.
Hongera na leo mpata nafasi ya kuweza kushinda mchezo huu muhimu. Mazingira yakoje sasa kujiandaa kucheza katika michezo inayofuata?
Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza mechi salama na kumaliza salama, lakini pia tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata matokeo siku ya leo.
Kipi ambacho umechokibadilisha leo? Timu yako ipo katika nafasi ambayo sio nzuri, nafasi ya mwisho kabisa. Kipi ambacho kibadilisha ambacho kimeweza kuwafanya kupata alama tatu muhimu?
Nadhani mara zote tunacheza vizuri, isipokuwa ni ari, umoja, ushirikiano ambao leo tumeuongeza, tumeongeza ari, tumefanikiwa.
Mashabiki wa Chuoni ambao wanakutazama sasa hivi unawaahidi nini kuelekea katika mpambano ujao?
Tunawaahidi timu ipo salama na tutaendelea kuwa salama, wasiwe na wasiwasi, waje viwanjani watusapoti kama kawaida.
Asante sana kocha. Wachezaji wa Chuoni ambao wameibuka na ushindi leo katika mchezo wao, lakini pia maoni ya kocha ameweza kuambia kwamba mashabiki wa Chuoni muendelee kuwa na imani na kikosi kwa ajili ya kuweza kufanikisha timu yenu kuweza kufanya vizuri. Na hapa tupo na kocha wa kikosi ambaye amekuja hapa amepoteza mchezo wa leo, kocha wa kikosi cha Mundu. Pole, na kwa nini nimepoteza na timu ambayo imeburuza mkia kabisa nafasi ya mwisho ya 16?
Unajua wachezaji wakati mwingine wanakuwa wanakosa ile kujiamini, ndio maana utakuta tumeshindwa kwa sababu walikosa tu kujiamini, walikuja na matokeo ya kuona hii timu dhaifu na wao kidogo wakawa wameregea.
Sasa kwa hiyo kuweza kujiandaa na saikolojia za wachezaji wako kwa ajili ya kuiandaa timu kucheza na timu ya mwisho.
Tunafanya hayo mabadiliko. Tunafanya hayo mabadiliko, lakini mabadiliko makubwa tulionayo, hii timu unajua ilikuja wakati huo ni wachezaji ambao wengi walikuwa uwezo wao mdogo. Kwa hivyo inabidi lazima tutafute baadhi ya watu ambao wana uwezo mkubwa zaidi.
Kwa dirisha dogo la usajili litaanza kubadilisha nini kwenye kikosi cha Mundu?
Tunaweza kubadilisha mastriker karibu mstari wa mbele wote, kaongeza ili kwa ajili ya kupata mafanikio.
Kwa imani yako kuelekea katika michezo ni kuweza kubadilisha safu ya ushambuliaji.
Basi hiyo imani yangu hiyo.
Kwa mchezaji, kuna mchezaji yote ambaye ameshaanza kupata ushawishi kutaka kumsajili?
Wapo.
Kama
Kuna mchezaji mmoja ndo naogopa watu wasije wakambeba, lakini kuna mchezaji mmoja anaitwa Balo.
Bwana kocha huyo wa kikosi cha Mundu ana admit kabisa kwamba safu ya ushambuliaji yote anakwenda kubadilisha. Kocha, ukifikia kwenye level hii manake huamini kile kinachofanyika kwenye timu yako. Ndio tafsiri.
Yeah, sio tu kuamini. Alikuwa na imani wakati timu wanaitengeneza kuelekea katika msimu huu. Lakini mategemeo ambayo alikuwa anategemea ama matarajio hayakuwa hivyo. Na jana sisi ambao tulikuwa tunatangaza mechi na kuitazama vizuri, tulikuwa tunaona Mundu anatengeneza nafasi nyingi lakini haziingii kwenye wavu wa wapinzani. Kwa hiyo tatizo ni nini? Ni eneo la ushambuliaji. Na ndio maana hata kama ukiangalia hata mfungaji wa bao wa Mundu sio mchezaji ambaye anacheza kwenye safu ya kushambulia ya moja kwa moja. Alikuwa anacheza katika safu ya kiungo cha ubunifu, lakini baada ya mwalimu kuweza kuona kwamba mabao hapatikani kwenye safu ya ushambuliaji, ni ile forward line yake haina makali, akaamua kuweza kubadilisha kwamba huyu kiungo ambaye namtegemea katika swala la ubunifu, ujue mpishi ndio pia anaweza kuwa mlaji mzuri, kwa sababu yeye ndio ametengeneza hicho kitu. Kwa hiyo kwa nini simsogeze pale mbele? Amemsogeza mbele na akaweza kupata ushindi. Kitu ambacho kilichonifurahisha pia kwa mwalimu ni kwamba tayari wana mchezaji ambaye wanahitaji kumsajili, ila hajataja kwamba anatokea timu gani. Ametaja jina lake la utani na akasema siwezi kuweza kuweka profile yake kwa sababu pia naweza nikastua wapinzani kwamba kuna sehemu kuna mtu ambaye yuko vizuri, lakini timu inacheza ligi daraja ya pili. Kwa hiyo yeye ana imani kwamba yeye ndio pia ataweza kuongeza safu yake ya ushambuliaji. Mpaka sasa hivi makocha wengi ambao nimezungumza nao hawazungumzii ubovu wa safu ya ulinzi, kwa sababu vilabu vingi vya Zanzibar sehemu ya ulinzi wanaitumia kama sehemu ya kiungo. Kwa hiyo hata waruhusu magoli, wanachokiangalia, je, sisi tunatoka vizuri nyuma? Kama tunatoka vizuri, basi tatizo ni sehemu ya kushambulia. Hawazungumzii sana safu ya ulinzi wala safu ya kiungo. Wanazungumzia sana safu ya ushambuliaji, kwa sababu wanaamini kwamba kinachohitajika ni kupishana magoli. Kwa kama tuna idadi ya magoli machache, maana yake ni kwamba tunahitaji tutafute mtu ambaye anaweza akawa na ushambuliaji mzuri. Na hata kama ukiangalia kuna vilabu kama vya Umoja Mbuzini, sehemu yao kushambulia ndio inaonekana kuwa na kazi kubwa, kwa sababu wanazalisha magoli mengi kwenye mchezo mmoja. Yeah.
Haya bwana, baadaye pia kukawa na mchezo mmoja na ulikuwa ni Jang'ombe Boys dhidi ya New King, na Jang'ombe Boys wakapoteza kwa kufungwa bao 1-0. Bao pekee likifungwa na Batoz, ndiye alifunga bao pekee yake, na hilo hilo bao ndio ambalo liliendelea kusalia kutokea dakika 28 mpaka dakika 90 zinatamatika, hakuna kitu ambacho wameambulia. Nini kinawakuta Jang'ombe Boys? Mchezo wa pili wanapoteza mfululizo.
Kwanza goli ni hili hapa, nafikiri walikuwa wanamiliki mpira Jang'ombe Boys, wakapoteza eneo la katikati mwa uwanja, pasi mbili zikapigwa zikafika kwa Batoz. Batoz akaweza kuwafanyaje kwa hukumu kwa hilo kosa moja tu. Baada ya goli hili kufungwa, nilikuwa nategemea kwamba tunaweza tukashuhudia idadi kubwa ya mabao kutoka katika mchezo huu, kwa inawezekana pia Jang'ombe Boys wakaweza kupata goli ama pia kikosi cha New King kikaweza kupata goli. New King
Na walirudia tena eh?
Yeah, inaonekana ni moja kati ya shangilia ambayo visiwani Zanzibar huku Ni maarufu.
Ni maarufu.
Lakini pia
Au kwa sababu Tarik Simba.
Inawezekana, ngoja tutafuatilia vizuri ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kinapelekea wachezaji kuweza kutupa taarifa kwa kupitia shambulizi kwa shangilia kama hii.
Tutafuatilia tujue.
Lakini nilikuwa nazungumzia mazingira ya bao kupatikana katika dakika 28. Kwa soka la Unguja unategemea mechi inawezekana ikazalisha magoli mengi, lakini ni mechi ambayo ilikuwa inakutanisha timu ambazo zina mazingira tofauti. New King walikuwa wanashikia nafasi ya 4. Jana walikuwa na takriban pointi 24. Kupata ushindi huu wameweza kutimiza pointi 27. Kwa hiyo zile mbio ambazo ziko juu kule kwa vilabu vya Ngome, kwa vilabu vya Umoja Mbuzini, Black Mamba pia na vilabu vingine, maanake wao pia wanaendeleza kuendeleza kutengeneza mpishano usiendelee kuwa mkubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kazi kubwa, lakini Jang'ombe Boys kwanza ni wape hongera. Jana amekuja ametimia. Unajua ametoka katika mchezo uliopita hawakumaliza dakika 90
Kabisa.
Nafikiri kwa zile kanuni za FIFA ziliweza kuwahukumu wao na wakaweza kuwa wamepoteza alama 3. Lakini jana amekuja ametimia mapema kabisa, kiungo wao bora ambao amekuwa akifanya klabu hiyo Faki kama kaida yake akachelewa kufika, lakini akaingia kwenye mchezo na akacheza vizuri, lakini timu ilikuwa imetimia na ni moja kati ya timu ambayo imeweza kufanya mabadiliko ambayo mimi kutoka mpira umeanza wa miguu ni mara yangu ya kwanza kuyashuhudia.
Ali Khamis Faki.
Kuna mabadiliko ambayo yanafanyika endapo mlinda mlango amepewa kadi nyekundu na mabadiliko yamekwisha. Yaani zile taratibu za kubadilisha wachezaji zimefanyaje? Zimekwisha. Yaani umetumia substitution zote. Lakini jana wao walichokifanya, kwanza wakati tunaangalia line hapo, kaniambia ndugu yangu, leo namuona mlinda mlango yuko ndani. Mohamed Bakari. Namuona yuko ndani, imekuwaje?
Anacheza.
Anacheza.
Sasa kwenye mchezo uliopita Mohamed Bakari alikuwa kwenye fito, alafu aliyekuwa kwenye fito alicheza fullback namba 2.
Umeona hiyo shughuli? Ambaye jana ndo alianza kama mlinda mlango Lucas nafikiri.
Alianza, Lucas.
Alianza kama mlinda mlango. Baadaye
Hapana, yani Mohamed alicheza kama namba 2, Lucas akawa kwenye mlingoti.
Kwenye mlingoti. Na jana wakafanya tena mabadiliko mengine, wakamtoa golikipa Nafikiri ni mabadiliko ambayo lituchanganya kidogo kuweza kujiweka katika mazingira mazuri.
Lucas akaenda nje.
Sababu ni badiliko ambayo lilikuwa kwenye moja kwa moja kwenye dakika za kipindi cha pili. Kwa hiyo tunaliona ni moja kwa moja kwamba namba ambayo imetoka ni mlinda mlango, mchezaji ambaye ameingia ni mchezaji wa ndani. Lakini moja kwa moja Bakari akaenda kucheza kwenye mlingoti mitatu. Na alifanya kazi nzuri kweli kweli, alifanya kazi nzuri kwa sababu pia ni sehemu yake ya kiasili, lakini pia ni moja kati ya tukio ambalo nafikiri linaingia kwenye historia ya soka Tanzania na Afrika. Ni mara chache sana kuweza kuona tukio kama hilo kwamba
Baadaye tu watu wakae waje watazame mchangani. Tutakuwa tukiamulika yale matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza katika ligi daraja ya kwanza. Mustafa Toze akifunga bao, imekuwa rahisi kwake? Ilikuwa bao jepesi ama ilimuhitaji ufundi wa namna ya aina yake kufunga bao alilofunga?
Hakuna goli gumu kama unakutana na mlinda mlango anakuja. Mafuadi wengi sana ambao hawana jicho la ubunifu katika kushambulia ama katika kufanya finishing, inakuwa ni ngumu sana kuweza kufanyaje kufunga, lakini kwake Batozi ameonyesha kwamba yeye ni mshambuliaji asilia wakati na ni moja kati ya mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa katika kufunga. Tazama mguso mmoja tu ambao aliufanya uliweza kuanza kuingiza langoni. Kwa mfungaji mwingine angehitaji labda kumpunguza mlinda mlango ili aweze kuliona goli kwenye nafasi nzuri na aweze kufanya finish, lakini yeye kwa jinsi ambavyo ametengeneza nafasi yake ya mwili kutengeneza. Unajua unapopokea pasi sio lazima utulize. Unapopokea pasi mwili wako unapogeuza tayari unakosa umefanyaje, umeshapokea pasi. Kwa hiyo jicho lako ndio linatazama sasa, huu mpira mimi niguse tena ama nipeleke moja kwa moja kwenye nyavu. Lakini Batozi kwa jinsi alivyofanya anaonekana kabisa ni mtu ambaye ana ubunifu mkubwa katika kushambulia na ni moja kati ya wachezaji ambao ana uwezo mkubwa wa kumalizia. Magoli kama yale amemkumbusha mchezaji mmoja wa zamani anaitwa Javier Hernandez Chicharito wa Manchester United. Alikuwa anahitaji sana kupokea pasi kwenye kifua chake wala kwenye mguu wake. Yeye piga pasi, anajitengenezea nafasi kwenye mwili, anapishana na mpira, anakufunga moja kwa moja. Ndio kitu ambacho Batozi alichokifanya. Nafasi moja aliyopata amefunga na ameweza kuifanya klabu yake ya New King kupata alama 3 muhimu.
Sawa. Baada ya kumalizika kwa dakika 90, ndugu yangu Gwamaka pia ulizungumza na wachezaji ambao walikuwa wamefanya vizuri kwenye mchezo. Kwanza Mustafa Toze ambaye alifunga bao, lakini pia tukazungumza pia na Ali Hamis Faki na Tuka kubwa zaidi tulikuwa tunamuuliza kuhusiana na seli yake ya kuchelewa na kwa nini amekuwa akichelewa.
Mchelewaji kwenye mechi.
Sasa hebu tukasikie wachezaji hawa wote wawili wakiwa wanatoa tathmini zao mara baada ya kutamatika kwa dakika 90 za mchezo.
Na mfungaji wa bao pekee tu Batozi ambaye ndo amefunga. Karibu Batozi, tuweze kupata maoni mawili matatu. Batozi, umefunga goli katika dakika za mapema kabisa. Kwa nini mlishindwa tena kupata bao la pili?
Tulishinda sababu wenzetu nao walikuja na plani yao. Walikuja na plani yao ya kukaba na kucheza. Kwa sisi pia plani ya kocha naye ya kurudi nyuma naye kidogo imetukosti. Na pia wachezaji wetu nao si unajua kama bado ndo wanaanza. Kwa hiyo ndo tunatengeneza vizuri, ndo tunazidi kuhamasisha bado tupate goli lingine.
Wakati mmeenda katika vyumba vya kubadilishia nguo, mwalimu aliweza kuwabadilishia plani ya uchezaji kwenye kipindi cha pili?
Hapana. Alisema tucheze plani ile ile kutokana na wachezaji wake jinsi anavyoangalia. Yaani position zao na pia wachezaji wenyewe jinsi walivyo. Kwa akaamua bora tucheze vile vile tulivyocheza mwanzo.
Kupungua kwa kasi kwenye kipindi cha pili kulipelekea na uchovu ama kucheza mechi mara kwa mara?
Uchovu pia. Alafu mazingira yenyewe pia, sababu mechi zinacheza karibu karibu, alafu pia kutokana na wachezaji wenyewe, si unajua wachezaji wetu wa Kiswahili, kwa ile kurecover inakuwa bado, kwa hiyo tunakuwa kama tuna uchovu hivi.
Asante sana Batozi na hongera kwa kuweza kufanikisha timu yako ya New King kuweza kupata ushindi. Sasa nipo na star wa timu ya Jang'ombe Boys. Yeye amekuwa na tabia ya kuchelewa kila siku katika mchezo. Takriban michezo miwili sasa hivi anachelewa. Hali Hamisi Efaki, kwa nini umekuwa ukichelewa katika kila mchezo?
Hamna, ni matatizo ya timu tu ndio maana ananifanya nichelewe na bize bize kidunchu, kwa sababu unajua mpira wa Zanzibar kila mtu mmoja, kila mmoja anaujua. Sasa kuna mihangaiko baada ya mpira, inabidi kuna vitu na solve, afu ndio maana unanikuta na wahi mapema, hata kama nachelewa lakini mapema ya kwangu, kwa sababu hata viongozi wanajua. Yeah.
Timu inaonekana wewe ndio unaibeba. Sasa kwa nini hutaki kuwahi kwenye mchezo?
Hamna, nataka kuwahi kwa sababu mimi mwenyewe nahitaji pia hivyo hivyo nije kubeba timu kama wao walivyo na imani na mimi, lakini ni hivyo harakati za kazi tu. Yeah.
Una plani gani katika mpira wako wewe?
Na plani nyingi sana kwa sababu injury ndo zinazonisumbua, lakini naamini sasa hivi nimerudi, plani zangu ni nyingi kama zilivyokuwa mwanzo, basi nahitaji hapa nilipofika mwanzo ni zaidi na zaidi nifike. Sasa plani yangu ni kubwa, ni kufika mbele zaidi hicho.
Watu wengi wanavutiwa na kipaji chako wanapokuangalia kwenye television. Je, mechi ijayo utawahi?
Yeah, mechi ijayo nawaahidi nitawahi mapema, nitaanza kambini tukijaliwa.
Utaanza kampeni mkija.
Kambini mapema.
Kweli?
Yeah, serious.
Sawa bwana, huyo ndio Ali Hamisi Faki ambaye ni mmoja kati ya mchezaji nyota na amekuwa akifanya vizuri kabisa katika kikosi chake na kitu ambacho
Bwana Gomako mlizungumza naye vizuri sana eh?
ya fundi.
Na umemuuliza vitu vingi, lakini anasema injury ndizo ambazo zinamsumbua na viongozi pia wanafahamu, lakini amesema mpira wa Zanzibar unafahamika, jambo linalomfanya yeye achelewe. Watu wengi wanaofahamu matatizo ya Zanzibar wanafahamu.
Nafikiri ni chochote kipatikane kwenye klabu ya Jang'ombe Boys, ndio maana mweza kuona kila mchezaji anakuja lwake. Kwa hiyo hata ukiangalia viongozi hawalaumu chochote wala makocha, huoni mchezaji yote akichukuliwa nidhamu. Amesema wewe mwenyewe kwamba kwa yeye ni kama anawahi, ila kwa timu anachoka. Kwa hiyo unaona kabisa hiyo picha. Kwa yeye ni kama anawahi. Kwa maana yake lazima aendelee na shughuli zake nyingine za kutafuta maisha ili mambo mengine afanyaje yaweze kuendelea kwenye familia, lakini baadaye anakuja uwanja. Kwa hiyo ule muda ambao anakuja sio kwamba ni bahati mbaya kwake, ni makusudi kwamba mimi nitaenda kwenye mechi katika dakika fulani, kwa sababu yeye pia anakuwa ameshafanyaje, ameweza shughuli zake nyingine za kijamii na anakuja kwenye mchezo. Lakini ni moja kati ya kijana mwenye kipaji kweli kweli, na anawezekana kama timu yake itakuwa na mpangilio mzuri kwenye dirisha dogo la usajili, inawezekana Jang'ombe Boys wakaja kuwa ni moja kati ya klabu ambayo inaweza ikafanya vizuri kwenye mzunguko wa pili.
Bwana, shukran sana na shukran pia Gwamaka, tumekuwa wote kwa pamoja hapa na bado pia tutaendelea kuleta vitu tofauti tofauti ndani ya dimbani. Lakini kwa sasa hatuna la ziada hapa Zanzibar na tunarejesha matangazo yetu kutoka studio ndogo ya kwetu hapa Zanzibar. Tunarejesha sasa matangazo haya moja kwa moja jijini Dar es Salaam, Mikocheni huko, kwa ajili ya kuendelea na kipindi cha Dimbani. Mimi naitwa Tagato James Tagato, alikuwepo hapa Boy Boy Mkali Gas Gwamaka, na umesikia tukifanya uchambuzi wa kile ambacho kimetokea katika michezo ya raundi ya 13 ambayo inaendelea hivi sasa ya ligi daraja la kwanza. Kwako Justa Julius, na sisi huku bado pia tunaendelea na mchakato, lakini mambo mengine mengi pia tutakuwa tukiyasogeza kwenu moja kwa moja.